Mlango wa 68, babu idha uqimati salatu fala salata illa almaktuba. Mlango unaozungumzia kuwa ikikimiwa swala, maana yake swala faradhi, fala salata, hamna swala inayofaa kuswaliwa yoyote ya sunna illa almaktuba, isipokuwa hiyo swala iliyokimiwa ya faradhi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala, hadithi iliyopokewa na Abu Huraira kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, idha uqimati salatu, pindi swala itakapokimiwa, pindi kutakapokimiwa kwa ajili ya swala kuwa sasa imefika wakati wake wa kuswaliwa, fala salata, hamna swala inayofaa iswaliwe illa almaktubatu, isipokuwa swala ya faradhi ambayo ndio wakati wake umefika na ikawa ishakimiwa. Ndani ya hadithi hii kuna faida kadhaa ambazo tutazitaja chache. Faida ya kwanza ni kuwa hii hadithi inaenea hadha alhadith, yani hadithi na hadithi zote zinazungumzia kuhusu jambo hili zinahusu nani? Zinahusu yule aliyoko msikitini. Hadithi ambayo inasema kuwa swala ikikimiwa mtu hafai kuswali swala nyingine isipokuwa hiyo swala ambayo imekimiwa. Maulama anasema kuwa hii hadithi inamaanisha mtu ambaye yuko msikitini, ndio hadithi inafanyaje? Inamuhusu. Kumaanisha nini? Yaani kumaanisha kuwa mfano ukiwa nyumbani, hii hadithi haikuhusu. Kivipi? Mfano wewe ni jirani wa msikiti, tuchukulie mfano kama wanawake au swala yao bora zaidi ni kuswali wapi? Nyumbani. Kisha ako nyumbani yeye akasikia iqama inakimiwa swala, mfano kama ya Isha, na yeye alikuwa hajaswali pia Isha na pia hata hajaswali kablia. Sasa hukumu ya kuwa sasa maadamu ishakimiwa Isha na amesikia hiyo iqama, eti sasa hafai kuswali swala ya sunna isipokuwa anatakiwa ataswali Isha? Hapana, kwake hiyo hukumu haimuhusu. Hiyo hukumu itakuwa inahusu nani? Yule ambaye yuko ndani ya msikiti na kisha sasa ndani huu msikiti ambao yuko ndani kumekimiwa. Kwa kumaanisha kuwa hata ukiwa msikiti mwingine, mfano nikawa ukiwa katika msikiti huu unaweza ukasikia ikama ya msikiti mwingine ule, lakini ukasikia kule kuna kimiwa na hapa penye upo hakujakimiwa, ile ikama haikuhusu wewe ambao uko katika msikiti ambao hujakimiwa. Kwa wewe katika msikiti mwingine unaruhusiwa kufanyaje? Kuswali sunna ikiwa ulikuwa hujaswali kablia. Nadhani hapo tumeelewana. Kwa hivyo hii hukumu inahusu yule ambaye yuko wapi? Ndani ya msikiti ambao mfanyaje? Kumekimiwa. Sasa yeye ndio afai kuswali swala ya sunna na ili hali kushakimiwa. Kumaanisha kwa yule ambaye yuko nje ya msikiti, hata kama ndani ya msikiti ule kumekimiwa, ima yuko nyumbani na anataka kuswali kwa nyumbani, yeye anaruhusiwa kuswali sunna. Ama yuko msikiti mwingine na ule msikiti mwingine hawajakimu, yeye pia anaruhusiwa huko huko kufanyaje? Kuswali swala ya sunna, hamna tatizo. Kwa hivyo hiyo ndio faida ya kwanza muhimu ambayo inatakiwa tuielewe. Faida nyingine ambayo pia inapatikana katika hadithi hiyo ambayo tumesoma ni kuwa ndani ya hadithi hiyo tunakatazwa fihi annahyu an salati annafilati, tunakatazwa katika swala hiyo, katika hadithi hiyo kuswali swala yote ya sunna idha uqimat salatu alfaridha, pindi kutakapokimiwa swala ya faradhi fil masjid, ndani ya msikiti. Kwa hivyo inatakiwa Muislamu anapokuwa msikitini na kushakimiwa asiendelee kuswali swala ya sunna ikiwa ndio ameanza kuswali. Lakini ikiwa uko mwisho mwisho kabisa karibu na salamu, unaweza ukakamilisha ukatoa salamu alafu ukajiunga na swala ya faradhi ikiwa kumbakia kidogo tu kutoa salamu. Faida nyingine ambayo pia tunaipata, anna alhaditha yukhassisu qawlahu ta'ala, hii hadithi inahusisha kauli yake Allah. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u rasula Wala tubtilu a'malakum, aya ya 33 Suratu Muhammad. Hii aya imetumika na baadhi ya Waislamu katika madhehebu mfano kama Hanafi kwenda kinyume na hadithi hii kwa sababu ya kushikilia hii aya. Hii aya inasema, enyi waumini, mtiini Allah na mtiini mtume na msibatilishe matendo yenyu mema. Sasa katika madhehebu ya Hanafi wakatafsiri aya ya kuwa msibatilishe matendo yenyu mema, kumaanisha kuwa mtu akiwa ameanza kuswali asivunje swala yake, kwa sababu ni kubatilisha hayo matendo mema. Kwa hiyo ina maana kuwa ukianza kuswali lazima ukamilishe hiyo swala, usivunje kabisa, ambapo ni kweli hiyo aya inasema hivyo. Lakini swali ni kuwa je, sasa hiyo aya inazungumzia amali gani? Haikutaja swala hapo, imetaja matendo yote kwa jumla. Na maadamu hii aya ni amun, a'mal ni am, tena ikaja na idhafa hiyo min siyagh al-umum, lakini sasa hiyo ni amun, kwa hivyo ina maana kuwa inahusishwa na hii hadithi, kwa sababu hadithi hapa si am, ni khas. Hadithi inazungumzia kuhusu swala peke yake, si matendo yote, swala peke yake. Kwa kuwa ikiwa ni hiyo aya itafatwa, basi ifatwe kwa matendo yote, ya kuwa mtu akiwa anafanya tendo hilo asilivunje, isipokuwa nini? Isipokuwa swala ndio anaruhusiwa kuivunja kwa mujibu wa hadithi ya Mtume, kwa kuwa inahusisha aya hiyo. Na ni swala gani hiyo? Ni swala ya sunna. Utaivunja wakati gani? Pale utakaposikia iqama na wewe hujamaliza hiyo swala, unatakiwa uivunje. Yaani penye upo uishilie hapo hapo, alafu ujiunge na swala hiyo ya faradhi. Kwa hivyo sasa, kinyume na katika madhhabi ya Hanafi wanasema hapana, badala yake inatakiwa hiyo swala ambayo unaanza kuiswali ikamilishe hivyo hivyo, ingawa ani ifupishe, lakini uikamilishe, lakini usikate wala usivunje. Tumeona kuwa kwa hivyo hadithi inaenda kinyume na kauli yao hiyo. Kwa kauli ya sawa nini? Ni kuwa unaposikia iqama na wewe ulikuwa ushaanza kuswali sunna ya kablia ama sunna nyingine yote, basi na hiyo iqama ikawa maana yake ni kuwa swala inataka kusimama, basi moja kwa moja inatakiwa ivunje hiyo swala. Naam. Bali kuna baadhi ya maulama wameijibu hiyo aya kwa kueleza wanaoishikilia wakasema, innal ayata naha an ibtaliha biridda, ani aya ilikuwa inazungumzia kuhusu mtu asiharibu matendo yake, lakini si kwa ajili ya hii hadithi ilivyosema, hapana, bali ni kwa ajili ya kuritadi. Wa hadhihi laysat ridda, na hapo utakuwa haujavunja hiyo swala kwa ajili ya kuritadi, wala ujaribu hiyo swala kwa ajili ya kuritadi, isipokuwa umeiacha kwa ajili ya kuwa unafata amri ya Mtume. Naelewa? Kwa hivyo ina maana kuwa baadhi ya maulama wakasema hiyo ndio tafsiri ya aya ya kuwa mtu asiharibu matendo yake kwa kufanyaje? Kwa kuritadi, kwa sababu kuritadi ina maana kuwa yale yote uliyofanya kabla kuritadi yanakuwa ni habaa manthura, yanakuwa yashaharibika. Naam. Sasa hii ina maana kuwa Muislamu anapokuwa amekuja msikitini hafai kuketi, kwa sababu Mtume anasema hivyo, ukija msikitini usikae mpaka uswali raka mbili. Hivyo ndio vile hadithi inasema. Lakini sasa nawe haujaswali raka mbili, kuna kimiwa, utafanyaje? Sasa hiyo swali utakayoswali nitakuwa kwako ni tahiyatul masjid. Lakini sasa ikiwa kuna nafasi ya kuswali, swali raka mbili. Lakini sasa ikiwa ushaanza kuswali na umeswali raka moja kukakimiwa, kuna baadhi ya watu sasa wanafanya tena jambo lingine ambalo halipo. Jambo gani hilo? Ya kuwa sasa anatoa salamu. Ani mfano amesimama Yuko katika itidali mfano, ama hata kwenye rukuu, ama amesimama anasoma nini Fatiha, kisha kukaanza kukimiwa, na labda rakaa pili hiyo, unamuona anafanya hivyo, anatoa salamu akiwa amesimama. Hakuna salamu ya hivyo. Hiyo ni swala ya janaza, ndio watu toa salamu akiwa amesimama. Lakini swala za kawaida, salamu tuleo kwenye tahia ukiwa umeketi, hasa ukiwa umesimama au umerukuu ama kwenye sijida ama baina sijidataini ama uko wapi, kukikimiwa, unachotakiwa ufanye kama ulikuwa umeshika mikono kwenye kifua ni kuachilia hiyo mikono. Kama ulikuwa umerukuu, unachotakiwa ufanye ni kusimama. Alafu unafanyaje? Unaanza kusonga mbele ukienda kwenye safu. Hivyo tu ndio inatakiwa nini ufanye. Hakuna salamu wala hakuna chochote, isipokuwa tu ni wewe nia yako utajua kuwa nini ndani ya moyo, nishafika mwisho wa hii swala, nishafika mwisho wa hii swala, na kwa hivyo sasa nanuia kufanyaje? Kuiacha na nijiunge na swala ya faradhi ambayo sasa ndio imekimiwa. Hivyo ndio vile wafanya, wala hakuna salamu. Ama kwa yule ambaye yuko kwenye tahia ya mwisho katika hiyo swala ambayo ni swali ya sunna, kisha kukakimiwa na mbakisha kama kidogo tu alafu salamu, huyo hamna shida, kwa sababu hikma kubwa ya kuwa tusiswali ikiwa huko kushakimiwa ni ili Muislamu asijishughulishe na kitakachomkosesha fadhila ya hiyo swala ambayo inakimiwa. Kuna fadhila ya safu ya kwanza, kuna fadhila ya kupata takbiratul ihrami, naelewa. Sasa fadhila kama hizo ndio usikose kwa sababu ya kujishughulisha na hiyo swala ambayo si ya faradhi. Lakini sasa swala lingine hapa, ikiwa swala ambayo unaswali ni ya faradhi, sasa hapo ndio hufai kuivunja wala hufai kuiacha. Umekuja msikitini na ni wakati mfano wa asr, kisha sasa wewe ukawa unaswali dhuhur, ukawa unaswali dhuhur. Ama tupige mfano mwepesi ambao nadhani hutokea mara nyingi. Mfano, umekuja msikitini ukapata kuwa kuna raka kama mbili zishaswaliwa, ukajiunga na imamu, ikawa ni swala ya dhuhuri hiyo ama swala ya magharibi. Imam alipotoa salamu, wewe ukainuka kwa ajili ya kukamilisha zile rakaa ambazo zimekupita. Ukisimama tu hivi kukaanza kukimiwa. Wanakimu swala gani? Swala ya Isha. Kwa nini? Kuna mvua. Sasa wewe hapo kuna kimiwa ndio, na hapo kuna ndani ya swala nyingine, haufai kuiacha hii swala eti kwa sababu kumekimiwa. Kwa nini haufai kuiacha? Ni kwa sababu ya kuwa hii swala ambayo unaiswali ni ya faradhi. Kwa swala ya faradhi hauwezi ukaiacha eti kwa sababu ya kumekimiwa ili ukaswali swala faradhi hiyo nyingine. Itabidi hii uikamilishe. Ukishaikamilisha sasa, kisha alafu utajiunga na wale penye utawakuta, utaendelea nao, na zile ambazo zitakuwa zimekupita zile rakaa tena utazilipa mwisho wa swala hiyo. Huko ni tofauti kati ya swala ya faradhi na swala ya sunna. Hapa katika hadithi kinachozungumzwa ni swala ya sunna. Ama swala ya faradhi hiyo hamna mjadala, utaimaliza kisha baadaye alafu ndio jiunge na hiyo swala nyingine ambayo tayari ishaanza kuswaliwa. Naam. Mlango wa 69, babu mata yaqumu nnasu lisalati idha uqimat. Mlango ambao unazungumzia kuwa ni wakati gani yatakiwa sasa watu wasimame kwa ajili ya swala pindi kutakapokimiwa. Hapa sasa kuna maneno kadhaa pia yamo yanasema. Qala Ibn Baz, Sheikh Ibn Baz amesema, nadhani sijasoma hii hadithi. An Abi Qatada radhiyallahu anhu qala, hadithi mpokewa na Abu Qatada radhi za Allah ziwe juu yake, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, idha uqimatis salah fala taqumu hatta tarawni, pindi kutakapokimiwa swala Msisimame mpaka mnione, msisimame mpaka mnione. Sasa Sheikh Ibn Baz anasema rahimahullahu ta'ala, jawaban ala qawli baadhi alfuqaha, kwa kujibu baadhi ya kauli za baadhi ya mafuqaha. Wanasemaje mafuqaha? Wanasema kuwa yusannu alqiyamu inda, baadhi ya maulama wa fiqh wanasema kuwa ni sunna na pendekezwa mwenye kusikia iqama asimame wakati yule mwenye kukimu atafika mahala hapa, kad qamati salah. Akisema hivyo sasa ndio usimame. Faqala rahimahullah, akasema Sheikh Ibn Baz Allah mrehemu, ma a'lamu fihi dalilun, sijui kabisa kuwa jambo hilo lina dalili. Sawaun qama fi awwaliha, sawa sawa utakaposikia mwenye kukimu usimame kuanzia pale mwanzo atakapoanza tukimu hivyo, au fi wasatiha, ama ukasimama katikati ya iqama, au fi akhiriha, ama ukasimama mwisho wa iqama, hapo hakuna tatizo lolote wala hakuna dalili ya kusema kuwa usimame mwanzo ama katikati ama mwisho. Wakati wote utakaposimama ni sawa. Hiyo ni kauli ya Sheikh Ibn Baz, na hivyo ndio sawa. Sasa faida nyingine ambayo tunaipata baada ya kuisoma hadithi hii ni kuwa sasa tunabainishiwa ule wakati ambao yatakiwa watu wasimame, bayanu alwaqti alladhi yaqumu fihi an-nas lisalati. Na ni wakati gani huo? Wa huwa waqtu ru'yatihim al-imam, ni ule wakati watakapomuona imamu kharijan ila sala, imamu akiwa ametoka kwa ajili ya kuja kuwaswalisha, ana ametoka kwake ameingia msikitini. Sasa katika hadithi hii pia kuna faida nyingine ambayo ni hirsu sahaba fil mubadarati ila alkhairi haithu innahum kanu yaqumuna lisalati qabla khuruji nabii mubadaratan ilaiha. Hii hadithi yaonesha kuwa masahaba walikuwa wanahamu sana katika kule kukimbilia na kwenda haraka kwa wepesi kwa ajili ya kuendea matendo mema kama swala, hivi kwamba masahaba walikuwa wakisimama kwa ajili ya swala hata kabla ya mtume kutoka, kwa ajili ya kule kuharakisha na kwenda mapema kwa ajili ya swala hiyo. Mtume akitoka na kuta washasimama na hata sawafu washapanga, wanamngoja tu aje alafu awaswalishe. Ndio mtume akamwambia kuwa hapana, msisimame mpaka mnione. Mtume akiwaambia hivyo, tunapata funzo gani ama faida gani? Faida ambayo tunaipata kwa kauli ya mtume kuambia maswahaba hivyo ni bayanu samahati shariati wa suhulati, ni kubainishwa ani wepesi wa sheria yetu ya Kiislamu. Haithu khafafat fi mawatini almashaqqa daf'an lilharaj, hivi kwamba sheria imeleta wepesi mahala ambapo kuna uzito kwa sababu ya kuondosha uzito huo. Kwa hivyo bila shaka kule maamuma kusimama na hata imamu bado hajaingia msikitini, hilo jambo lawatia uzito, utasimama mpaka lini? Na unajua kuwa ataingia saa ngapi? Sasa hilo laweza kufanya mpaka mtu akasimama mwisho akachoka, mpaka hata swala ikishaanza kuswaliwa sasa tayari anaswali na huku ameshachoka tayari. Sasa ili kusitokee hivyo, ndikawa sasa manake watu hawafai kujipea uzito huo wa kusimama eti wakingoja imamu, badala yake wanatakiwa wakae, wakiona imamu ndio huyo sasa ndio wasimame kwa ajili ya kujiandaa na swala. Lakini pia katika hadithi hii tunapata faida ya kuwa anna al-afdala lilmuadhini alla yuqima, kwa kuwa ni bora kwa muadhini asikimu hata yara al-imama, mpaka muone imamu kad kharaja lisalati, ametoka kwake ameingia msikitini kwa ajili ya swala. Liana dhalika, kwa sababu kufanya hivyo yuaddi ila tatwili alqiyami, yeye amekimu na imamu bado hajaonekana, na labda lazima imamu huyo aje ndio awasalishe, huko kuna pelekea watu kusimama na kisha wakasimama sana na bado imamu hajaonekana.
Na watu wengine wataanza kuongea vipi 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 vipi. Lakini sasa jambo liko hapa ni kuwa kuna baadhi ya watu wamezoea kusimama tu, na lengo lao la kusimama ni kwa ajili ya kutia presha swala iswaliwe sasa, ili wakionekana wamesimama angalau swala sasa itaswaliwa, watu hawatacheleweshwa. Sasa hao ndio, ikiwa na nia hiyo itakuwa si vizuri, ni kwa sababu sisi tunavyojua ni kuwa yatakiwa yani watu wafate mwongozo wa imamu katika kule kuswali. Imamu ndo ataamua kuwa swala iswaliwe saa ngapi, kama ilivyokuwa zama za Mtume. Mtume alikuwa akiona watu wamekusanyika mapema, anaamrisha swala inaswaliwa mapema, na akiona watu wanachelewa, Mtume alikuwa akichelewesha pia, kwa sababu ile kungoja ngoja watu, hukuonesha kuwa ilikuwa yeye ana control swala itaswaliwa saa ngapi. Lakini pia kwa vile alikuwa imamu Mtume peke yake, wakati wake ilikuwa maadamu yupo hakuna anayeweza kuswalisha isipokuwa ni yeye. Kuwa atamngoja hata kama atachelewa atoke saa ngapi, hivyo hivyo atamngoja. Na mfano mzuri ni ile siku Mtume alichelewa tena kusudi, hakutoka kuwaswalisha na ilikuwa ni swala isha. Basi maswahaba wakamngoja mpaka hata wengine walikuwa wameketi wakaanza kusinzia. Sasa hebu niambie, ingekuwa umesimama si ungeanza kusinzia ukiwa umesimama mpaka tuanguke. Lakini sasa Mtume hakutoka hivyo kusudi mpaka ikawa muda umeenda wa kutosha, ndio kisha akatoka. Alipotoka akawaswalisha. Alipowaswalisha kisha akawaeleza ya kuwa huu ndio wakati bora kuswaliwa isha, lao kama singehofia uzito kwa umma wangu ya kuwa watakuwa wanapata dhiki kama mlivyopata leo ya kuningoja muda mrefu huo, ndio kisha iswaliwe. Kwa kumaanisha kuwa masahaba walikuwa wana adabu zao. Lakini siku hizi ambazo tuko ndani, ikiwa mathalan imamu wewe ni jirani wa msikiti na watu wengi wanajua nyumba yako kuwa tiko hapo, na kisha watu wengi wanajua kuwa we imamu hamna chochote, basi unapata kuwa eti umechelewa hata dakika moja, unaweza ukashtukia watu wanakuja mpaka hata mlangoni wanakubishia, na watu wengine kwenye madirisha, na wengine hata huku msitini wakijua kuwa wanaweza wakaongea ukasikia, unaweza tukaanza kutoa sauti swala, yani kumaanisha kuwa wewe usicheleweshe bwana. Hiyo ni kwa wale ambao wanajua kuwa hawana mamlaka, lakini kwa wale wenye mamlaka utapata kuwa hata wanaweza kaanza kukupigia simu. Kwa sasa unajua simu zimekuja, vipi bwana, mbona mpaka sasa hujatoka? Kuna nini? Na hapo ikiwa labda wanaona kuwa hakuna mtu mwingine ataswalisha, lakini vinginevyo utapata kuwa wanaswalisha mtu mwingine, na wewe sasa unaanza kukalishwa kesi ya kwa atuambie ilikuwaje, mbona, ambapo ilikuwa watu wawe na subra. Na imamu pia hafai kuwatesa watu ya kuwa wakati umefika, lakini yesa haendi na anajua atakungojwa, itakuwa ni dhiki ambayo si vizuri. Kwa sababu gani? Siku hizi mashallah si kama zamani. Zamani ilikuwa hakuna saa, kwa Waislamu walikuwa time zao wanafuatia nini? Jua, wakati wa nini? Wa mchana. Jua likishazama ndio wanajua kuwa magharibi imefika. Mawingu mekundu yakishazama wanajua isha imefika. Walikuwa na time hivyo. Lakini sasa hata mtu ambaye yuko ndani ya msikiti anashajua sasa magharibi imefika, isha imefika, dhuhuri imefika, kwa sababu ya kuangalia tu saa. Na kwa vile sawa Waislamu wametumia sana wakakubaliana kuwa wawe wanaswali muda fulani, sasa inatakiwa huo muda ndio uswaliwe. Na kwa sasa msikiti ikiwa kuna wengi ambao wanaweza kuswalisha, imama akiwa hajaonekana, mtu mwingine anaweza kuswalisha ikiwa hakuna makosa yote kufanya hivyo. Hilo ndio jambo ambalo ni bora zaidi kuliko kuwatia dhiki watu wangoje sana, na ile hali hakuna sababu, hakuna sababu. Na unajua kuna wakati mwingine hata ukiwa imamu, kuna wakati mwingine hata ukiwa imamu inatakiwa wakati mwingine usiwe unaenda kuswalisha, unaachia watu wengine waswalishe. Huwa ni vizuri pia, si makosa, madamu swala unajua kuwa itaswaliwa na anaiswalisha ataswalisha vizuri. Bali ni sawa wakati mwingine unaacha tu kuenda kusudi ili usiswalishe siku hiyo. Na hii ni kwa sababu ya wakati mwingine ya usalama. Ni vile tu labda mmesahau, lakini katika kule kuuliwa Uthman, si Uthman, kuuliwa Ali, Ali aliuliwa na walimuua, walimtaimu katika swala, sababu alikuwa mjui. Na hiyo hiyo siku ya kuuliwa Ali ilikuwa watu wauliwa ngapi? Watatu. Ilikuwa Ali auliwe radhiallahu anhu, kisha Amr bin As pia auliwe radhiallahu anhu, na kisha pia Muawiya bin Abi Sufyan pia auliwe radhiallahu anhu. Na waliopanga njama hiyo ya kuua hawa maswahaba watatu ilikuwa ni makhawariji. Sasa waliotumwa walituma watu ambao hawajui hao, isipokuwa wale ambao tu msikiti fulani unajua huu msikiti anayeswalisha ni Ali. Kwa hiyo time siku fulani ikifika swala fulani uwa yule ambaye utamuona ameswalisha. Na msikiti fulani unajua anaswalisha hapo ni Muawiya. Ukifika hapo time tu yule ambaye anaswalisha siku fulani yupo ni Muawiya, uwa. Na msikiti fulani anaswalisha nani? Amr bin As, uwa. Sasa walipopanga hiyo njama, kila mtu akaenda akawa na time ile siku ambayo amekubaliana kwa sasa ndio mauaji afanyike. Ali akatoka kaenda akaswalisha na kauliwa. Aya, Muawiya akatoka kaenda akaswalisha, lakini yule ambaye alikuwa muue alijaribu, lakini Allah alikuwa hajakadiria kuwa Muawiya afe. Muawiya akapambana akadungwa dungwa visu nini, lakini akapona. Lakini Amr ndio alisalimika 100 kwa 100. Kivipi? Ni kuwa Amr siku hiyo hakwenda kuswalisha, badala yake mwingine akaswalisha. Huyu aliyeswalisha huyo ndio akauliwa. Kwa sababu yule alikuwa anataka kujua ni nani mimi muhimu na sitaki niulize watu wasije kanigundua. Alipoona tu jamaa ameswalisha akajua basi ndio Amr bin As. Kumbe maskini Amr bin As nini hayupo. Sasa wakati mwingine pia huwa ni hivyo, unaweza ukasema kuwa leo wacha niswalishe, na kumbe kuna kheri fulani yani ambayo utaipata, ama kuna shari fulani ambayo utaepuka. Naam. Sasa wakati mwingine huwa ni hivyo. Hasa hasa ukijua kuwa usipoenda kuswalisha hakuna kitakachoharibika, yani swala itaswaliwa vizuri na waliopo wana uwezo wa kuswalisha bila shida yote. Naam. Mimi nakumbuka kuna siku swala asubuhi sikuenda kuswalisha, lakini nikienda baadaye baada ya swala ya kwanza, nikienda hivi nikashika kijana ambaye alikuwa anaiba viatu red handed kabisa, nikamwona ndio ameinama anachukua na anaziweka. Sasa hebu niambie sasa, na mimi ni katika wale ambao nilikuwa nikipata hizo ripoti mara kwa mara, nimeibiwa viatu, viatu vimepotea nini. Sasa mimi nilipomuona nikasema alhamdulillah, pia imekuwa ni kheri, Allah akajalia niswalishe ndio nipate hawa ambao huwa wanaiba. Basi nikamkamata. Nilipomkamata nikamuuliza, hey, vipi, mbona unachukua viatu vya watu? Aliposhtuka hivi akaanza kukimbia. Basi tukaanza kufukuzana na alhamdulillah nikamshika. Wakati huo bado tulikuwa vijana, bado tuna mbio. Nilipomkamata nikaanza kumshughulikia kidogo tu hivi, yani ile kumtia adabu, nielewa. Sasa katika kule kumpiga kidogo, ile ya kumtia adabu, si ile ya kumuua, watu wakaja baada ya swala wakampata. Unaona, sasa ikabidi mimi niwaachie, mimi nikaenda nikaswali, ikabidi nini wenyewe pia wajue watamfanyaje. Alimuhimu, lakini ikawa ni kheri, yani ikawa ni kheri, naelewa. Na hiyo kheri ni kwa sababu ya nini? Ya kuwa Allah alijalia sikio nikawa sasa ningeswalisha, hebu niambie mtu ningemshikaje? Kwa mfano yani singemshika, labda ambaye angemshika ni mwingine, naelewa. Lakini sasa siwezi nikasema kuwa nimswalishe tena nitoke alafu nini nimshike mtu ambaye ana ngumu yani. Sasa wakati mwingine pia huwa ni hivyo, unaweza ukaacha kuswalisha na kumbe Allah akawa amekupangia jambo lingine ambalo ni kheri ukalipata, ama jambo ambalo ni ovu na ukaliepuka. Naam. Hadithi inayofuatia, babu iqamati salati idha kharaja al-imamu, mlango ambao unazungumzia kuhusu kukimiwa swala pindi atakapotoka imamu, yani imama atakapoonekana ndio huyo ameingia kutoka msikitini, sasa hapo ndio swala ikimiwe. An Jabir ibn Samrata radhiyallahu anhu qala kana Bilalun, alikuwa Bilal yuadhinu idha dahadhat, alikuwa Bilal akikimu. Yuadhinu idha dahadhat, alikuwa akiadhini. Idha dahadhat maana idha zalat shams, Ani pindi atakapoona kuwa jua limepinduka ndio wakati wa dhuhuri anakimu, anadhini. Kisha akishadhini, fala yuqimu hatta yakhruja an-nabiyyu, kisha alikuwa hakimu mpaka mtume atoke kwake nyumbani aingie msikitini. Fa idha kharaja, pindi tu atakapotoka mtume, Bilal kwa sababu sana kazi yake alikuwa akimfanyia murakaba mtume, yani akimwangalia mtume, akimwona tu ndio huyu ametoka, qama, yani aqama salata hina yarahu, alikuwa saa kikimu swala pindi atakapokuwa amemuona. Kwa ina maana kuwa yule muadhini pia ni vizuri ikiwa anajua kuwa imamu yuko na kisha akamwona imamu ameingia, anatakiwa akimu swala. Sasa hapa ndo kuna kipengele ambacho pia ni vizuri nini tukizungumzie. Wakati mwingine tuseme kuwa swala ni saa 2 kamili, tumekubaliana hivyo na watu wengi wanajua, lakini sasa imamu anaweza kafika mapema na kuona mashallah watu ni wengi, na kisha hata watu washaswali sunna mpaka wameketi na kumbakia kama dakika 2 ama 3 hivi ama 4, lakini eti sasa wangoje mpaka saa 2 ifike ndio waswali. Kwa nini? Hiyo saa 2 haikuwekwa na aya ama na hadithi, kwa tukihalifu tutakuwa tumeenda kinyume, na ambapo muda wa swala ushafika na watu wa kuswali ndio hawa ambao wameketi hapo wanangoja. Sasa wanangoja nini? Hamna haja kungoja. Sasa imamu akiingia moja kwa moja nini, yule mwadhini anakimu, wala sisi mwadhini anaangalia imamu alafu anaangalia saa, alafu kisha baadaye anakaa tunasema kuwa hata kama imamu ameingia lakini naona saa bado utangoja imamu pia. Hapana, naelewa. Hivyo ndio vile nitakiwa mwadhini azoee, akiona imamu anakimu hata kama kumbakia dakika ngapi, kwa sababu wakati mwingine mfano msikitini kuna darasa, kuna darasa linaendelea, kisha yule mwenye kutoa darasa akamaliza mapema, alafu mashallah watu wengi walikuwa wameketi wanasikiza darasa. Sasa shamaliza, hakuna maswali na watu washaswali sunna, wameketi tu, na labda ni wakati wa isha hivyo, niambie watu wanataka warejee nyumbani. Sasa wanangoja nini? Swalisha. Kisha baadaye yule ambaye atasikia kuwa swali shakimiwa, hata kama alikuwa nyumbani atakuja na atawai, kama atawai swala ya kwanza basi, kama atawai atalipa zile ambazo zimepita, zile ambazo zimepita. Hivyo ndio maana kuwa Bilal alikuwa akishaadhini sasa hakimu mpaka muone mtume. Sasa kwa sasa tumesema kuwa ikiwa imama amechelewa, mwingine anaweza kuswalisha ambaye anajua kuswalisha, lakini sasa kule kuwa imama amekuja mapema, watu wasiache kuswali eti kwa sababu ya nini? Ya kuwa imama hata kama amekuja mapema lakini swala bado tungoje mpaka muda ufike. Hapana, naelewa. Hii ina maana kuwa nini? Pia hayo yanaweza kuwa ni maslahi kwa wale waliofika mapema wasipate dhiki sana kusubiri kwa muda mrefu. Hadithi inayofuatia babu khuruji al-imami baada al-iqamati lilghusl, mlango ambao unazungumzia kuwa imam anaweza akatoka baada ya kuwa kushakimiwa, lakini akatoka kwa ajili ya kwenda kuoga. Nielewa. Sasa hii hadithi naona tukisoma tukitafsiri, alafu pia kuna faida hapa tukizungumzia, tutakuwa tumepitisha muda wa adhana. Kwa naona afadhali tuishie penye tumeishia. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.